Wangu nakusomesha, kumbe upumbavu unafanya ndo huu.
Hapana kaka, hapana kaka,
Eh? Ina maana kama
kaka nisamehe.
hivi bro, una mtoto? Wewe una mtoto? Au una mdogo? Sasa kwa angalia utu basi. Hawa ni watoto wanasoma. Sio tunafuata tutadau kama hivyo wanafunzi tunakuja tunalagai hapa. Hivyo ukimpa mimba utachukua utamkubali wewe. Watu wanakuwa maskini hivi ni haki kweli? Hii ni haki. Ndugu wangu, hivi katika maisha wewe unategemea utakuwa mgeni wa nani? Kwa sababu si mara kwanza, sio mara pili, kila siku nakwambia kitu kimoja hicho hicho. Mimi napambana kwa sababu yako mdogo wangu. Nakumbuka si katika familia yetu tupo wawili. Baba alishafariki, mama alishafariki, tumebakia wawili tu. Sasa kwa nini hutaki kunielewa mdogo wangu? Na mimi nataka wewe usome, ufike mbali. Hivi unavyofikiri hawa wanaume wote watakusaidia nini? Eh? Mwisho wa siku atakupa mimba, mimba wataukimbia. Mdogo wangu, mimi naumia kwa sababu yako, napambana kwa ajili yako ili usome. Wanaume sio watu wa kuwategemea. Kuwa makini sana mdogo wangu, kila siku mimi nakwambia kitu kimoja. Nakusomesha mdogo wangu wewe ili ufike mbali. Basi kuwa na msimamo mdogo wangu. Unataka mimi nifanye nini?
Basi kaka, kakaangu naomba unisikilize. Najua kweli nimekukosea kaka, na mpaka sasa hivi najilaumu, najuta kwa nini haya yote yametokea. Lakini kakaangu naomba unisamehe, sitorudia tena. Mimi binadamu kaka. Tamaa tu kakaangu zimeniponza, lakini sio dhumuni langu. Naomba unisamehe kakaangu, sirudii tena. Na kuahidi sitorudia tena. Naomba unisamehe kaka.
Rahma, utaniomba samani kila siku. Kila siku utaniomba samani. Lakini makosa atakuwa anajirudia yale yale. Mimi napambana mdogo wangu kwa sababu yako. Nahangaika mimi ili wewe usome. Alafu nakuja kuwaza wanaume. Hivi ni kweli mdogo wangu? Hivi unavyonifanya mimi ni kweli? Angalia jinsi gani tulivyojaza watu pale. Wewe unajisikia raha?
Kakangu usinilaumu sana. Ni eji tu nilokuwa nayo. Sidhani kama napenda kaka. Kwa umri nilokuwa nao napitia changamoto nyingi. Mambo mengine kakangu naomba univumilie, unisamee na usichoke kuniambia.
Alafu naomba unisikilize kitu kimoja. Yaani upumbavu wako unakuja kuniongelea mimi mbele yangu hapa. Nikuvumilia kwa upumbavu ambao unaofanya?
Nisamee kaka, sirudi tena.
Hivi mdogo wangu, wewe unataka nini? Niambie mdogo wangu, unataka nini?
Nataka tu nipate elimu bora.
Sasa ni bora unakuja wewe unahangaika na wanaume kila siku, wewe wanaume kweli?
Hapana kaka, nisamee, sirudi tena kakaangu. Kaka, naomba nisamee kakaangu, niko chini ya miguu yako. Naomba nisamee, sirudi tena kaka. Samahani kakaangu, sirudi tena. Najua nimekukwaza. Najua unahangaika kwa sababu ya kwangu mimi. Lakini naomba nisamee, sitorudia tena kakaangu.
Ila naomba niambie kitu kimoja. Kama hutaki kusoma ni bora uniambie mdogo wangu. Sio mimi nahangaika, natumia gharama zangu mimi nakusomesha wewe usome, alafu nakuja kuwaza wanaume.
Hapana kaka.
Wanaume watakufikisha wapi mdogo wangu? Eh? Wanaume watakuja kupa mimba, mwisho wa siku mimba wataitelekeza. Mwisho wa siku utaanza kupata shida. Mimi nataka wewe usome mdogo wangu, soma.
Sawa kaka, mimi nimekuelewa.
Mimi huwezi kuniambia kitu chochote kwa sababu kaka yako mimi kanizalilisha. Yaani inawezekana mimi ananipiga mbele za watu au sio? Kisa kwani ndo mwanafunzi wa kwanza kutembea na mimi au? Au unachukulia mimi ndo nimedata sana kwako? Yaani bila zako nilimheshimu tu kwa sababu mwenyewe nilikuwa nime understand sijakula vitu vyangu, lakini kitu alichonifanyia kanizalilisha mimi.
Mimi niko nakupenda sana. Na mimi niko na malengo na wewe, niko nakusubiria tumalize shule, baridi mimi nilete barua. Ila alichokifanya kaka yako, kaniletea mimi chongo dharau. Kwanza namtafuta.
Sasa Beka. Sasa maneno yote unaongea kwa sababu gani?
Yaani mimi nakwambiaje? Labda nikwambie kitu kimoja. Nimekuitia hapa kwa jambo moja tu. Kuanzia leo. Yaani ushike 50 zako na mimi nashika 50 zangu.
Kwa hiyo ngoja kwanza nikuulize. Kwa kosa la kaka yangu ndio unaamua maamuzi hayo?
Ah, kwa hiyo unaona raha mimi kunizalilisha?
Ngoja kwanza, nisikilize kwanza. Mbona payuka? Eh? Mimi nimekuja hapa kwa sababu yako kwa wewe tuyaongee tuyamalize, wote unaniletea mambo ya hasira, mimi nifanye.
Kwa hiyo unaona raha mimi kunizalilisha?
Sikiza ng'ombe. Kama kudhalilika wote tumedhalilika. Kwani mwenyewe nimejisikia vizuri? Au wewe ulikuwa unajisikia raha pale?
Hawezi kuleta mimi ushamba.
Mimi mwenyewe nimepigwa kelele, mwenyewe najisikia vibaya kama nini. Sasa sikiza ng'ombe mpenzi wangu. Wewe achana naye. Mimi ndio nisikilize.
Useme achana naye.
Mbona hivyo? Yaani hapo ndo unaponikera.
Wewe Rahma mwenyewe unanijua ujue.
Ngoja ngoja kwanza.
Mimi kuwa mtu ujue. Yaani mimi kuwa mtu kitu cha dakika 0 tu. Na bora ni uwe tu, mimi naua mpaka nakula nyama.
So mtihani. Nisikilize mpenzi wangu. Sina mwambie mimi nimekuja hapa kwa sababu ya kwako wewe. Si umenielewa? Alafu unajua ni mimi ndo nakupenda. Maneno ya kakangu achana nayo. Si umenielewa? Wewe kakangu mwache, mimi nitajua nadili naye vipi kakaangu. Yaani mimi nimekupenda mpenzi wangu, usinifanyie hivyo.
Sasa
Niko tayari kwa lolote. Mimi hata kuacha shule mimi niko tayari.
kwa hiyo unanipenda mimi unaachwa napigwa pale.
Ndio. Sasa mimi nikufanyaje bika unataka nifanye hivyo? Nadhani mimi ningekuwa nakutetea wewe, mimi kaka angenifanyeje? Na ndio maana mimi nikabidi nikaushe. Bwana, acha naye mpenzi wangu, mimi nakupenda, nisamehe. Sirudi tena.
Na mimi nakupenda, sema mimi mwenyewe nimeongea kwa sababu na hasira.
Sawa.
Sawa.
Basi. Sawa.
Mwambie kaka yako akome. Siku nyingine mimi nakuja kumtoa miguu.
Basi na wewe. Mtu anamjua.
Basi. Sasa sikia. Tuingie geto basi dakika 0 mwenyewe ukanipoze mawazo. Kwa sababu na mawazo sielewi.
Hilo ndio lolisahau.
Twende.